Naam, huko ni kule Embakasi ambapo tume ya maadili na kupambana na ufisadi ilikuwa inazindua ukaguzi wa mifumo na shughuli za huduma ya taifa ya polisi, na Inspekta mkuu wa polisi Daudi Kanja alikuwa anaongea, lakini tutarejea baadaye ili tuweze kupata undani wa taarifa hiyo. Naam, hivi sasa ni wakati wa Tamrini na leo studioni tunaangazia magonjwa ya neva na tutaangalia magonjwa yanayoathiri mfumo wa neva, na hapa studioni tuna mgeni ambaye nitampa fursa aweze kujitambulisha. Karibu.
Asante sana.
Naam.
Yeah, kwa majina anaitwa Elizabeth Muthoi Joshua, fizioterapia taaluma, yani kibombea utaalamu urejesho wa mfumo wa neva.
Naam. Naam.
Na mimi ni msajili mkuu wa KSP, tawi la KSP Nairobi branch.
Naam.
Na ninafanya kazi ya kibinafsi katika kituo cha Hill House Therapy na pia nafanya katika serikali umma.
Naam.
Naam.
Naam, tunajua kwamba mfumo wa neva umegawanywa mara mbili.
Naam.
Kuna mfumo mkuu na huu mwingine utatuelezea huo mfumo kwa kina.
Ndio. Yeah.
Naam, tuambie magonjwa ya neva ni nini?
Magonjwa ya neva ni magonjwa ambayo yameathirika, neva imekuwa imeathirika haswa katika ubongo.
Naam.
Na magonjwa ya neva ni mchakato wa tiba maalum ambao unahusiana na kurejesha hiyo nerve ambayo imeathirika.
Imeathirika.
Yeah.
Naam.
So kama vile katika huu mfumo wa neva sasa hivi tunaangazia watoto na tunaangazia watu wazima, na umuhimu wake haswa ni kuboresha afya na kuboresha afya na pia kurejesha nguvu na utendakazi Yeah.
Naam. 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 Utendakazi wa mwili. Naam. Na unaweza kutuelezea kwa kina ni nini kinasababisha haya magonjwa ya neva?
Magonjwa ya neva inategemea kama kwa watoto kuna watoto kama vile kupooza kwa ubongo ambayo tunajua ni cerebral palsy.
Naam.
Inaweza kuwa mtoto aliathirika akiwa wakati wa kubeba mimba, that is before, wakati anajifungua ama baadaye akiwa ashakuwa maybe kwa sababu ya majeraha ama kwa sababu ya accidents, yeah.
Uumbaji. Naam. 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 Naam.
Naam.
Na wakati huu kuna mabadiliko ya tabia nchi ambayo ni climate change ambayo yameweza kuchangia magonjwa mengi humu nchini kwa binadamu. Je, unaweza tueleza mabadiliko ya tabia nchi yameweza kuchangia aje katika magonjwa ya neva?
Mabadiliko yapo, mabadiliko mengi haswa.
Naam.
Namba moja kama vile lifestyle changes, hiyo ya watu wengi hawapendi kufanya mazoezi, maanake kila kitu kiko mahali tu pale pale.
Naam. Naam. Naam.
So unapata kana kwamba wengi wao wanapatwa na pressure, wanapatwa na kisukari, wanapatwa sasa pressure na kisukari italeta nini?
Naam.
Italeta ugonjwa wa figo na italeta bado kiharusi ambayo ni stroke.
Naam. Naam.
Naam.
Na ukiweza kutuelezea mazoezi na magonjwa ya neva yanahusika vipi? Umuhimu wa mazoezi ni nini? Mazoezi yanafanyaje ndiposa mwili uweze kudhibiti ili mwili uwe na nguvu ndiposa usiweze kuathirika na magonjwa ya neva?
Mazoezi ni kitu cha muhimu sana haswa kwa waliokuwa na shida ya neva.
Naam. Naam.
Manake mazoezi ndio chanzo cha kila kitu.
Naam.
Na wakati tunafunza hawa wagonjwa wetu, watoto na wazee, mazoezi ni kuboresha afya.
Naam.
Unajua, pia kufanya mtu akue na nguvu na pia kurejesha ile mambo yenye ulikuwa unafanya hapo awali.
Naam.
Kwa hivyo wakati mtu ameathirika, neva yake imeathirika, anapaswa kuonekana wakati huo na akue yule ambaye mtaalamu yule ambaye anamwona ambaye ni fizioterapia na daktari yule ambaye amemrefer kwa huyu fizioterapia aweze kuwa na uwezo wa kufanya kazi kati ya daktari na fizioterapia ili aweze kufunzwa yale mazoezi Mazoezi ili asipate kuathirika sana katika utendakazi wake wa kila siku.
Naam. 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 Naam.
Naam.
Na ni nani hawa ambao wako katika hatari ama hatari ya kupata magonjwa ya neva?
Kama vile wazee walio na umri zaidi ya 60 kuendelea, au wako katika hali hatari sana.
Naam. Ya hatari.
Yeah.
Na nini inachangia kwa wazee? Ni nini haswa? Nini kinafanyika wakati ule mtu anapokuwa mzee ama anapotambaliwa na ukongwe? Nini hufanyika ndiposa awe kwenye hatari ya kukabiliwa na magonjwa ya neva?
Kitu ya kwanza, wakati mtu anapoendelea kuwa mzee, nambari kwanza ni kana kwamba kuna kudhoofika kwa mwili.
No.
Kudhoofika kwa mwili, kudhoofika kwa mifupa, misuli, pia akili inaendelea ikidhoofika polepole. Naam.
Hiyo ndio wanasema degenerative processes.
So yes.
Naam.
Yeah.
Na miongoni mwa watoto?
Miongoni mwa watoto inaweza kuwa ni kuna ile kukosa enough oxygen to the brain wakati anazaliwa.
Naam.
So anakuwa na cerebral palsy, ama inaweza kuwa saratani.
Naam.
Saratani ya kichwa ama road accidents. Yeah.
Na umesema kwamba unashughulika na watoto na pia watu wazima.
Na wazee. Naam.
Ni changamoto gani ambazo wewe hukumbana nazo katika kazi yako na taaluma yako?
Changamoto ziko haswa, nambari moja, elewa. Watu hawajaelewa umuhimu wa mazoezi katika watu walioathiriwa na mfumo wa neva, na pia kutokuwa na hiyo fahamu ya kujua kwamba nikifanya mazoezi hii ndio benefit yenye nitapata mimi kama mwenye mwathiriwa.
Naam.
Na pili pia gharama iko juu kidogo.
Naam.
Naam. Na kuna pia wale wenye hawezi kupata huduma kama hizo.
Naam.
Na pia kuna uhaba wa wataaluma wa fizioterapia.
Naam. Naam.
Sasa hiyo ni changamoto.
Naam.
Naam.
Na tukiangazia utendakazi wako wakati ule unapofanya kazi, kuna watoto ambao wanakuja ambao wako katika hali mbaya sana. Hebu tueleze mchakato wakati unampokea mtoto hadi atakaporejeshwa nyumbani. Nini hutukia pale?
Kitu ya kwanza ni kufanya tathmini kama fizioterapia. Unafanya tathmini, hapo ndio utajua huyu mtoto mwenye ameletwa hapa kwako utamhudumia vipi. Huwezi tu mhudumia maanake amekuja na shida fulani, ama lazima ufanye investigations. From there, ukishafanya investigations zako vizuri, utakuwa sasa na lengo. Kuna ile lengo yenye mzazi atakupea, hii ni lengo, hili ni lengo langu, na pia kuna lengo lako kama fizioterapia ambayo unapaswa kufanya.
Naam.
So ukishakuwa na lengo lako, sasa unakaa chini unaelezea mzazi.
Unamwelezea lengo lako wewe pia.
Unamwelezea lengo lako pia, ndivyo muweze kufanya kazi pamoja.
Naam.
Maanake huyu mtoto maybe hataweza kuwa na uwezo wa kukuja kwa hospitali ama kwenda kwa hospitali yoyote ile kila siku.
Naam. Naam.
Maanake pia gharama ya maisha. Na pia huyu mtoto kama ni situation unaweza pata atakaa na hiyo shida kwa muda.
Naam.
So kuna ile ni lazima tukue na lengo, wewe kama fizioterapia na wewe kama mzazi, ili kuwe rahisi pia kwa kudhibitisha na kutembea safari pamoja.
Naam. Naam. Naam.
Maanake sasa utamfunza mzazi chenye atafanya pia nyumbani.
Naam.
Naam.
Na dalili za magonjwa ya neva ni zipi?
Dalili: kupooza kwa mwili,
Naam.
kupungua kwa nguvu mwilini, kutoweza kufanya activities zenye unapaswa kufanya kila wakati, ya shughuli ya kukosa tu hiyo.
Shughuli. Naam.
Sasa hiyo ni kitu moja. Jambo lingine pia kusahau. Swala lingine kukosa usawa wa mwili pia, balance and coordination.
Naam.
Naam.
Na ni uchunguzi upi ambao madaktari hutumia kubainisha kwamba mgonjwa anaugua na matatizo ya neva? Je, kuna uchunguzi kama vile MRI ama CT scan?
Naam, kuna uchunguzi kama vile MRI, kuna CT scan, na pia MRI iko na pia tawi tofauti.
Naam.
Kuna ile yenye ni lazima atafanyiwa ili tuweze kujua kama neva iko na shida.
Naam.
Na pia kuna ile yenye atafanyiwa tujue kama mishipa iko na shida.
Naam.
Naam.
Na teknolojia inapozidi kukua na kunawiri, kuna teknolojia ambazo zinaibuka na ambazo zimefanya matibabu kuwa rahisi ama uchunguzi kuwa rahisi. Kwa mfano, wakati ule mama ni mjamzito, unapata kwamba kuna zile teknolojia ambazo zinaweza piga picha tumboni kuonyesha kwamba mtoto huyu atakuwa na ulemavu fulani ama tayari ana ulemavu. Sijui kama katika tasnia hii ya matibabu ya neva, sijui kama mna vifaa kama hivyo ama mna teknolojia kama hiyo, na kama hamuna, kuna mipango gani ambayo mnafanya ili muweze kupata?
Okay, hiyo ni changamoto halisi halisi sana maanake sasa kama kuchunguza kama mama akona, kama mtoto ako na ulemavu akiwa ndani ya tumbo ya mamake, bado hiyo teknolojia haijafika huku, lakini tunaafikiana kana kwamba in future tutapata.
Naam. Naam.
Naam.
Na nikiangalia kwamba ule ugonjwa wa Alzheimer's uliweza kugunduliwa na daktari aliyekuwa anaitwa Alois Alzheimer mwaka wa 1901. Ugonjwa huu unaathiri sana wazee. Kwa hivyo unaweza kutuelezea magonjwa mengine, uweze kutupatia orodha ya majina haya ambayo magonjwa haya ambayo yanaathiri wazee.
Naam, kama kuna kiharusi, stroke ambayo ndio the major cause, the common cause, the common problem, ile shida yenye iko kabisa ambayo inaathiri wengi hata hii kikundi ya kawaida.
Naam.
Ugonjwa wa kiharusi umegawanywa mara mbili.
Naam.
Kuna ile ya nini, kukiwa na hii hemorrhagic stroke, ile ya kupasuka kwa mshipa kwa ubongo, ya kuvunja damu, na kuna ile ingine inaziba damu kwa mshipa wa ubongo.
Na anavunja damu, Naam. Naam.
Na ukiangalia stroke ambayo ndio common hata kwa wazee sana, wengi wao hawana fahamu, hawana physiotherapy elewa ya kana kwamba wakiwa na ugonjwa huu ambao unaletwa na kisukari ama pressure, ambao shinikizo ya damu ndio the main cause ya kiharusi.
Naam. Naam.
Unaona? Sasa kuna wale ambao wako na hiyo elimu tunaweza fanya mazoezi itusaidie, na kuna wenye hawana. Na sasa wenye hawana, unajua hawafaidiki hata kidogo.
Naam.
Wanakuja wakiwa wamechelewa. Maanake kama ugonjwa wa kiharusi within 24 hours mpaka 6 months, hapo kuna surety mtu anaweza go back to, mtu anaweza rudi katika maisha yake ya kawaida, hata kama si 100%, bora atakuwa katika hiyo, in as long as ako katika hilo dirisha la 0 to 6 months.
Naam. Ya kawaida, rehabilitation. Naam. Naam.
Lakini sasa after 6 months inakuwa sasa tunakuhandle, kuna venye tutakuhandle tu, lakini hatutakufa moyo, manake ya watu huu mfumo wa urejesho wa navu inategemea na mtu binafsi.
Naam. Naam. Kwa hivyo mtu akidhihirisha dalili, ushauri wako ni kwamba afike katika kituo cha afya mara moja iwezekanavyo.
Mara moja iwezekanavyo.
Na kati ya hayo magonjwa umesema kwamba kiharusi mtu anaweza kurejelea hali yake ya kawaida akishapata matibabu.
Naam.
Miongoni mwa haya magonjwa kuna yale ambayo mtu anaweza kurejeka kabisa na yale ambayo mtu hawezi kabisa kupona, ikawa tu ni kudhibiti ule ugonjwa.
Naam.
Naam.
Kama vile dementia.
Naam.
Dementia, ule ugonjwa wa kusahau ambao uko katika kategori ya Alzheimer's.
Yes.
Naam.
Naam.
So unapata kama haijagunduliwa mapema, kama hajaonekana agunduliwe mapema, kuna zile zenye atafanyiwa. Itabidi tu aishi tu akiwa hivyo, lakini pia tunawapa tumaini.
Naam.
Miujiza huu happen.
Naam.
Naam.
Na tukiangalia maswala ya afya na bima ya afya kuhusiana na afya ya jamii, mpango wa bima ya SHA umedokeza kuwa utagharamia shilingi 11,000 kwa picha mbili kwa kila familia na picha za CT scan. Na shilingi 9,600 ukipenda kwa kila familia, na tutaweza kuangazia swala hili tutakaporejea, lakini kwa sasa tuelekee katika eneo la Embakasi ambapo Inspekta Mkuu wa Polisi Daudi Kanja anazungumza. Naam, mtazamaji, tutakuletea taarifa hiyo hapo baadaye, lakini tuendelee na makala yetu ya Tamrini ambapo tunaangazia magonjwa ya neva na matibabu. Naam.
Mutheu, tulikuwa tunazungumzia maswala ya bima ya SHA na kwa wagonjwa ambao wanaugua magonjwa ya neva. Tulisema kwamba shilingi 1,000 zimeweza kutengewa picha mbili za MRI kwa kila familia na shilingi 9,600 kwa picha za CT scan. Je, unaona itaweza kumudu gharama ya matibabu?
Hiyo ni changamoto.
Naam.
Maanake kama CT scan itakuwa 11,000, 9,600, MRI itakuwa 11,000 kila familia. Itakuwa ni changamoto kwa, lakini kuna kama if there is a way it can be worked on, it is much better because 11,000 per family is not enough.
Naam.
Si haitatosha.
Na tukiangazia sera za Rais wa Marekani Donald Trump kuhusiana na ufadhili wa mipango ya afya humu nchini ambapo Kenya imeathirika pakubwa. Je, swala hili litaathiri vipi matibabu na wagonjwa wa magonjwa ya neva?
Itaathiri, lakini tunapaswa kuchukulia jambo venye iko, manake lazima maisha iendelee.
Naam.
Na kama maisha ni lazima iendelee, ni lazima tukuwe na suluhisho ba.
Naam.
Manake kama tuna suluhisho ba tunategemea mkondo mmoja, basi twapotoka kabisa. So kwa mfano kunaweza kuwa na shirika za umoja ambazo watu wanakuwa na vikundi za mazoezi, hata wacha vikundi za mazoezi, kukuelimisha kuhusu fizioterapia na umuhimu wake.
Naam. Naam.
Unaona? Na pia suluhisho lingine ni watu ni lazima wa change lifestyle. We have to change our lifestyle. Mazoezi ikuwe part and parcel of you. Unaona? So itakuwa, ijapokuwa tumeathirika, it is so unfortunate, manake kuna wenye waathirika, kuna waathiriwa tayari. Lakini sasa hao tukikuja pamoja kama familia ama kama jamii itakuwa rahisi sana kuwasaidia. Naam.
Na mgonjwa amefika hospitalini, labda amelazwa, baadaye amepata afueni na akaambiwa rudi nyumbani, lakini hajapona kabisa. Je, wale ambao wako nyumbani utawapa ushauri upi wa kuweza kumtunza huyu mgonjwa?
Ushauri ambao naweza pea jamii ama familia ni kuwa wanapaswa kuendelea na matibabu mpaka ile siku yenye fizioterapia taaluma ama yule mwenye akona, amefanya hiyo kuboreka kwa urejesho wa mfumo wa neva atakapomwambia sasa waweza endelea na maisha yako ya kawaida, lakini at least ukuwa unakuja mara kwa mara, si mara kwa mara, at least once in a while just for check up ili kudumisha afya yako. Unaona? Na manake kama hujapewa mawaidha kama hayo, kuna wengine watenda nyumbani waende wadhoofike hata zaidi. Na unapata sasa inakuwa sasa it is a burden to the family. So ni lazima tuwaelimishe nambari ya kwanza before waende nyumbani. Kabla waende nyumbani waelimishwe. Jambo la pili ni waonyeshwe chenye wanaweza fanya wakiwa nyumbani. Na pia wakuwa wanatembelea huduma mara moja at least.
Naam.
Kulingana na mfuko yako pia.
Naam.
Naam.
Na tukiangazia ile swala la Alzheimer, daktari aliyegundua huo ugonjwa alisema kwamba kuna magonjwa mbalimbali ya kimwili, lakini pia kuna magonjwa ya ubongo. Ubongo unaweza athirika tu na ugonjwa kama tunavyoona magonjwa ya neva. Na kuna unyanyapaa katika jamii, ile stigma ambapo mtu akigonjeka wanasema kwamba familia hiyo iko na ushirikina ama labda kuna tambiko ambalo halijafanywa. Hebu tuelezee wagonjwa hawa tunaweza himiza aje jamii ili iweze kuwatunza wagonjwa hawa?
Jambo la kwanza, stigma iko kwa wenye walioathirika na mfumo wa neva, na ndio maana sasa kama sisi wenye tumetaaluma katika hii tawi hatuwezi fanya kazi peke yetu. Kuna kitu inaitwa holistic approach ambapo sasa tunaleta watu wenye wamefanya kisaikolojia, kuna wenye wanajua wanaweza specialize, wenye wame specialize in different like nurses, doctors, psychologists.
Naam.
Ambao sasa utakuja tuwakalishe chini, tuwaelimishe na wa accept tu na tuwaelimishe, na itakuwa rahisi kumanage hii kesi.
Naam. Naam.
Maanake sasa ile changamoto yenye tuko nayo kwa our setup here, the stigma that we are talking about ni ile yenye watu hawataki kufunguka. Na unajua the moment una realize kama kwa mfano kama wazee walio vijijini, kuna wenye wanaanzanga tu kuongea peke yao, wanaanza tu kuongea peke yao. That's a very big sign of dementia. Unaona? So kama familia inaweza chukulia hatua wakati huo, inaweza managewa before iende to the next stage.
Naam.
Naam.
Na lishe, tukiangalia lishe ya wagonjwa kabla tukamilishe mazungumzo.
Pia lishe. Pia lishe ni kitu cha muhimu sana. Manake lifestyle, the way you eat is the way you look, you know, yeah. So pia tuna
Wanasema wewe ni mwili wako ni asilimia 30, 80 ya kile unachokula.
Naam, naam.
Naam, tuendelee.
Ndio maana sasa pale kwa holistic approach pia tuko na nutritionist hapo ndani ambao nao kazi yao ni ya kuwafunza wagonjwa na kuwafunza familia jinsi ya lishe bora.
Naam.
Naam.
Na tukiangazia swala la spina bifida kwa watoto, kwa Kiswahili tunasema ugonjwa wa mgongo wazi, ambapo uti wa mgongo haukamiliki kuumbika wakati mtoto anapokuwa tumboni mwa mama. Ushauri wako ni upi?
Ushauri wangu immediate actions, immediate action. Kama kuna, unajua ni viwango tofauti za spina bifida. So kila tawi na management yake. Lakini the moment daktari akishakupea go ahead, clean bill of health, sasa tunakuhitaji uendelee na mazoezi. Hapo unapaswa kuendelea na mazoezi na unapaswa kufuatilia venye unaambiwa na mtaalamu wako.
Naam.
Naam.
Na akina mama kufika hospitalini mapema kwa uchunguzi, manake kuna wale akishagundua kwamba ana ujauzito anasubiri hadi mwezi wa 4 au wa 5 ndiposa aende hospitalini.
Naam, pia hiyo ni changamoto ambapo nao pia ni lazima tukuwe na elewa kwa wamama walio wachanga na wenye wako na future ya kuendelea na kupata watoto, ya kwamba the moment you realize uko mjamzito, anza kwenda clinic immediately, mapema.
Mapema. Naam. Naam.
So kwa hivyo sasa kama kuna changamoto yoyote kwa huyo mtoto itakuwa ni rahisi sana kukabiliana nayo. Naam.
Naam. Shukrani sana kwa kuwa nasi.
Asante.
Tutakukaribisha tena, manake kuna mengi ya kuzungumzia.
Asante sana. Naam.
Nahisi kwamba hatujamaliza kutokana na muda na mwelekezi wetu amenielezea tunaweza zungumzia kwa swala kwa dakika moja tu. Tuelezee ama wape moyo wagonjwa wanaougua magonjwa ya neva kisha tukamilishe.
Naam. Rudia question ya mwisho.
Unaweza kuwapa ushauri upi wale ambao wanaugua magonjwa ya neva, ama unaweza kuwahimiza kivipi? Manake wengi wamekufa moyo. Yes.
Okay, jambo la kwanza ni kupata elimu. Jambo la pili ni ukuwe mvumilivu, manake urejesho wa neva si safari ya hapa na leo, si ya hapa, ina take time. So ni lazima ukuwe na uvumilivu na ufuate maagizo venye umepewa na daktari pia, na si daktari yoyote pia, ujue mwenye anakuhudumia, je, amesajiliwa katika council, anajulikana na council?
Naam. Naam.
Maanake kuna watu wameathirika huko nje, maanake kuna wenye wanajifanya wao ni physiotherapist na si physiotherapist.
Naam. Naam.
Anakuambia nimeta, lakini hata hana leseni, hajulikani hata kidogo.
Naam.
Pia ni lazima wajue yule mwenye anaenda anawahudumia ni nani akiwa nyumbani na pia akiwa kwa hizi clinic zenye wanaenda na pia katika hospitali za umma hiyo tuko sawa, manake leseni ni lazima ukuwe nayo.
Naam. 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 Naam.
Naam.
Asante sana Elizabeth Mutheu.
Karibu sana.
Elizabeth Mutheu ni mtaalamu wa matibabu ya neva ambaye ametupambia studio yetu hivi leo, na tumekuwa tukizungumzia maswala ya matibabu ya neva na pia dalili na ni watu wagani ambao wako katika hatari ya kupata magonjwa haya. Tufikie hapo kwa sasa, tutaungana tena mwendo wa saa 10 kamili katika taarifa zetu za Kurunzi Mashinani, lakini kwa sasa tunampisha mtangazaji wetu wa taarifa za saa 7 kamili. Jina langu ni Sheila Kayaro Yogo. Kwa heri.